Tunaizungumza michezo kwa ukubwa, tuko hapa kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa usajili kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Young Africans. Hapo jana rasmi Young Africans wamemtambulisha kocha wao mpya kutoka Afrika ya Kusini. Kidogo maswali yanakuja kwenye namna ya kulitamka jina lake, lakini tuko hapa tutalizungumza. Lakini pia upande wa Simba wana mchezaji mpya kutokea kule kule Afrika ya Kusini, anaitwa nani? Tutamzungumza hapa pia pamoja na mchambuzi Kabwe Keletso Makgalwa. Sijui kama ni jina linatamkwa hivyo kweli. Huyu ni mchezaji ambaye inasemekana tayari amemalizana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Hebu litaje tena. Litaje tena aje? Litaje tena.
Nimtaje?
Eh, mtaje.
Keletso Makgalwa.
Keletso Makgalwa.
Keletso Makgalwa.
Jina la kocha wa Yanga. Kocha
Makoba. Kocha wa Yanga Makoba. I'm Christian.
Manqoba Mngqithi.
Mamkoba Mkithi.
Yani wewe kwa sababu hatuwezi kutaja kama wanandio wa Sandawe.
Okay.
Manqoba Mkithi. Manqoba Mkithi. Unaweza ukatoka ko inaweza Manqoba Mngqithi. Sasa Manqoba Mngqithi. Basi kwa Kiswahili turahisishe.
Manqoba Mkithi. Ili mambo asiwe mengi.
Mambo sio mengi. Alafu ile Keletso Makgalwa. Basi.
Karisto Mahaura.
Keletso Makgalwa. Wenyewe Keletso Makgalwa.
Hayo yote ni majina kutoka Afrika ya Kusini.
Afrika Kusini mwaka huu watatumaliza.
Yamekuja kututesa msimu huu.
I say watatutesa, watatumaliza kwa kweli. Keletso Makgalwa. Manqoba Mngqithi. Aisee, kazi ipo.
Mambo ni magumu.
Mambo ni magumu, mambo ni mazito. Sasa wenyewe wanandii wa Afrika Kusini wenyewe wanavolitaja hilo jina rafiki yangu ni kituko.
Tofauti.
Ni kitu gani? Kwa sababu lazima kidogo hapa pawe vizuri, sio masiara, kwa sababu ukijikuta umelitaja vibaya unaweza ukanandi ukajikuta
Umeharibu.
umeharibu. Kwa mfano ngoja hapa ulisikie jina anavolitaja ili jina bwana. Wenyewe wanavolitaja afu wewe ulifuatishe tusikie. Sikia wanavolitaja wenyewe.
The one question mark about the future of Coach Manqoba Mngqithi has
Umesikia?
Hebu tuende vizuri.
Ehe.
Well, the one question mark about the future of Coach Manqoba Mngqithi has now been.
Makoma ma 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 ma.
Wanasema Makoba.
Hapana jamani.
Kama unataja kiherufi tu kile cha mwishoni. Shida ni ile jina la mwisho.
Ma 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 ma. Bwana Manqoba Mngqithi.
Mambo sio mengi.
Bas.
Mamkoba Mkithi.
Mkithi. Imeisha hiyo.
Keletso Maharwa.
Makgalwa. Keletso Makgalwa.
Kama Halwa.
Keletso, sema Keletso Makgalwa. Hilo kidogo linatamki Keletso Keletso Makgalwa.
Keletso Maharwa.
Hilo kidogo lina tamkika, ila Manqoba Mngqithi ukitaja kikao kwao unaweza ukajikuta unatoka koo lote hapa. Manqoba Mngqithi. Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Wapi shughuli?
Tunateswa na mengi msimu unaokuja.
Bwana tuendelee bwana.
Sawa, tuanzie hapo kwa wekundu wa Msimbazi Simba na huu mchezaji kutoka Afrika ya Kusini ambaye inasemekana tayari ni deal done, anafahamika kama Keletso Makgalwa. Tulikuwa tunalizungumza hapa. Ni mchezaji wa aina gani, anacheza eneo gani na anakuja kuongeza kitu gani kwa upande wa Simba na nani anatoka ili kuchukua nafasi yake?
Ni winga. Ni winga, tena winga asilia kabisa. Wenyewe tunawaita wale vibendera. Vibendera. Anacheza kwenye chake kule.
Okay.
Orthodox. Yani ni orthodox kabisa yani. Sibila vizuri eh? Ni moja kati ya mawinga ambao wana skills, yani ni skillful, lakini pili ni miongoni mwa mawinga ambao wana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Yani moja mbili tatu anakukata nyonga. Sio masihara. Sibila vizuri eh? Na sifa yake kubwa ni kutengeneza. Kwa jinsi ambavyo mimi nilivyomfuatilia, sifa yake kubwa ni kutengeneza. Kufunga inatokea, lakini ni kutengeneza, kwa sababu nimeona kwenye mechi 39 kichwa namna hiyo.
Okay, kutengeneza nafasi.
34 34, 34 ameassist mara 9 kwenye ligi ya PSL msimu uliopita na mashindano yote, sijui MTN, sijui Carling Black Label, yote yale mashindano yote ameasisti mara 9.
34 ile kama nimeposti pale. 9.
Kwa hiyo inaonekana ni mtengenezaji zaidi, hajafunga, sijaona goli.
Hajafunga.
Sio vizuri, eh? Ni mtengenezaji zaidi kuliko kuwa mfungaji zaidi, lakini inategemeana ni ligi gani. Ligi ya Afrika Kusini ni ligi gani?
Kusini.
Anakuja kucheza ligi ya Tanzania. Mimi hapa tunapoonaga ligi ya Tanzania, basi inakuwaga ni easy sana kwa wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa, ligi ngumu kama PSL. Ligi ya Afrika Kusini, Salome, ni ligi ngumu sana kwa sababu wenzetu wametengeneza hiyo balance ya timu. Kuna timu moja inawezekana ikawa kubwa zaidi kuliko timu zingine, lakini ukikutana na hizi timu zenye level ya kati kwenye eneo la kukupa game, yani zinakupa game kweli. Kama wewe ni timu kubwa, zinakupa game kweli, akili mpaka inakukaa sawa, sijui vizuri. Na Sekhukhune msimu uliopita walikuwa katika kiwango kizuri sana sana sana, walikuwa katika kiwango kizuri mno. Kwa hiyo kitendo cha kumchukua mchezaji kama huyu ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye ligi ya PSL na timu yake ilikuwa inafanya vizuri kwenye ligi ya PSL msimu uliopita, nafikiri inaweza ikawa ni kitu kizuri zaidi. Na of course kulikuwa kuna vita kati ya Yanga na Simba kumhitaji mchezaji huyu.
Yanga pia walimhitaji.
Yanga walimuhitaji, huo ndio uhalisia. Yanga walimuhitaji na walikuwa wanamtaka Odno kwa sababu Yanga waliweka kambi ujue Afrika Kusini, kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa namsikia wanamtaka Tinkler ndo aje kuwa kocha wa Young Africans, kibla vizuri eh?
Okay. Okay.
Lakini baadaye wakaangukia kwa Manqoba Mngqithi, umeona ambaye wamemchukua kutoka kwenye kikosi cha Golden Arrows ya pale pale Afrika Kusini, sio vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa vita ilikuwa ni kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya nchi ambazo zina produce wachezaji wengi wa pembeni ambao wana quality kubwa, wana uwezo mkubwa wa kiufundi ni Afrika Kusini. Unajua kila nchi ina sifa yake na inatengeneza wachezaji wengi kwa sifa ambazo inazozitaka wao. Kwa mfano sisi Tanzania, mimi hakuna kitu ambacho nachokataaga kwenye maisha yangu kama timu kuhangaika sijui masuala ya mabeki au viungo wa chini hao. Katika kitu ambacho sisi tunatengeneza sana, tuna wachezaji wengi sana wazuri ni mabeki na hawa viungo wa chini.
Viungo wa chini.
Ila unapokuja kwenye kiungo cha ushambuliaji mpaka ushambuliaji, sisi hapa hamna kitu.
Mshambuliaji. Changamoto.
Sio vizuri eh? Tunashindwaga kabisa kutengeneza hao wachezaji wenye huo ubora. Lakini Afrika Kusini kuanzia kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji kuja mpaka kwenye mawinga na ushambuliaji wamebarikiwa.
Wako vizuri.
Wapo vizuri mno Salome, wapo vizuri mno. Kwa hiyo ukienda kumchukua winga kutoka Afrika Kusini, kiungo kutoka Afrika Kusini, lakini hivi sasa wame upgrade zaidi wenzetu, wanatengeneza mpaka hao mabeki wazuri, wanatengeneza hivi sasa vizuri kabisa, wanatengeneza mpaka hao mabeki wazuri, kwa sababu wenzetu wameamua kuishi kwenye misingi mizuri sasa ya soka.
Afrika Kusini.
Kwa hiyo ukienda kuchukua winga Afrika Kusini, basi uchukue ujue umechukua winga ambaye amekamilika katika umri wa miaka 29. Na kingine ambacho nachopenda Afrika Kusini ni mwiko kudanganya umri.
Umri
Yaani kama ni 29 basi ni 29 kweli.
29.
Trust me. Sio vizuri. Kwa hiyo Keletso ana umri wa miaka 29, uwezo wake wa kiufundi. Simba walikuwa wanamhitaji winga, yes, walikuwa wanamhitaji. Kwa nini? Kwa sababu lazima utengeneze kikosi kipana ambacho wachezaji watakuwa wanaletiana changamoto ili kuweza kuperform katika kiwango kikubwa.
Ushindani.
Na anacheza wapi? Anacheza kushoto. Kushoto ambapo anacheza nani?
Nani anacheza?
Anacheza Anicet Oura. Anicet Oura peke yake anatosha? Hatoshi peke yake.
Lazima aongezee nguvu.
Lazima ongezewe nguvu, lazima ongezewe mtu wa kumchallenge. Na ikumbukwe mashindano sasa hivi yamewahi, unaona ratiba ilivyokuwa karibu hivi eh? Mashindano yamewahi kurudi, alafu isitoshe ratiba itakuwa faster sana.
Iko faster.
Sijui mla vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe na kikosi kipana ambacho kitatoa huo mwanga wa wewe kuweza kugombania hayo mataji. Alafu kuna klabu bingwa barani Afrika.
Afrika, yes.
Kuna kombe la TFF ambalo wamelichukua, inabidi wafanye nini?
Wapambane, walitetee.
Walitetee. Umeona balaa linapokuja hapo. Kwa hiyo ilikuwa lazima waingie sokoni kwenda kutafuta winga ambaye atakuja kumchallenge Anicet Oura, kuongeza depth ya kikosi. I think wamefanya sahihi.
Michezo 34, asisti 9.
Hizi ni takwimu nzuri ambazo zinatosha kwa huyu mchezaji kuona kwamba anastahili kuja viunga vya Msimbazi.
Kwa ligi ya Afrika Kusini sio mbaya sana. Sio mbaya sana kwa ligi ya Afrika Kusini. Kwa ligi Kwa ujumla sio mbaya sana kwa sababu kwa mfano hivi unajua top assist wa Simba na assist 10.
ya Afrika Kusini. Top assist.
Elie Mpanzu Kibisawala. Umeona sasa eh? Kwa kama huyu kaweza kutoa assist 9 kwenye ligi labda ya Afrika Kusini au Afrika Kusini kwa ujumla, akija huku anashindwa vipi kushaini? Kama sisi huku top assist wa ligi kuu Tanzania bara ana assist 10. Sijui unanielewa vizuri Salom? Na ni ngumu kuweza kupata mchezaji mwenye uwezo mkubwa zaidi, tuseme anaweza akaja Simba akaacha kwenda labda klabu zingine hizi kubwa ambazo zinalipa vizuri. Ni uongo. Kwa lazima uende ukatafute mchezaji ambaye atakayeendana na mahitaji yako, bajeti yako, mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu kwa wakati huo na baadaye pia. Kwa hiyo ukimwangalia Keletso katika umri wa miaka 29 kama akikaa Simba hata misimu mitatu anaweza akawapa kitu kikubwa sana. Au kama hata akuzoea akakata misimu miwili, au pia anaweza akakata msimu mmoja au misimu miwili, Simba wakatengeneza nani faida. Umeona? Simba wakatengeneza faida. Kwa huo ndio uhalisia. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kwa ubora wa mchezaji, mahitaji ya timu, namba zake, I think Simba wamepata mchezaji, na kitakachomsaidia zaidi ni kwamba Simba sasa hivi wana DNA ya wachezaji wa Afrika Kusini. Simba wana DNA ya watu kutoka Afrika Kusini. Ni kama vile wamefungua mianya hivi. Fadlu Davids, Steve Barker, Rushine De Reuck, alafu unakuja Neo Maema, sijui mla vizuri eh. Kwa hiyo anakuja na Keletso pia anakuja hapa, ina maana tayari alishazoea. Atakuja, ina maana anakuja anakuta watu tayari ambao washazoea mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo it is a kucopy, na huu usajili ni usajili ambao Steve Barker ameuforce kwa 100%. Yaani kapambana kweli kweli mpaka kupata, kwa sababu kulikuwa kuna vita, sijui mla vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima kuwa kuna ushawishi. Na yeye mchezaji kavutiwa kwa sababu tayari kuna kocha ambaye anatoka kwao, wanafahamiana, sijui vizuri. Kwa hiyo ni rahisi kuja hapa na yeye kutumika, kwa sababu kocha si anamfahamu, anaweza akampa nafasi ili aweze kufanya nini? Kutumika. Kwa hiyo kirahisi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni ushawishi wa kocha, na kwa sababu anamfahamu inawezekana akaja akaperform kirahisi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ni moja kati ya usajili ambao Simba amefanya mzuri, na ligi ya Afrika Kusini ni ligi kubwa. Nimeangalia pia na aina ya timu waliotoka Sekhukhune msimu uliopita walikuwa wanafanya vizuri sana, walifanya vizuri mno. Huo ndio uhalisia.
Tukiwa tunazungumza kuhusiana na huu usajili wa Keletso Mahaura, kuna tetesi za Ino Loemba anaachwa mitaa ya Msimbazi. Sijui kama umekutana na hizi story na itakuwa ni maamuzi sahihi kwa Simba.
Binafsi mimi, kama ningekuwa mimi nisingemwacha Enos Loemba, ningempa second chance. Sasa shida inakuja sehemu moja, kocha hamkubali Unajua sometimes mchezaji sio kwamba anafeli kwa sababu kiwango chake ni kibovu.
Ino Loemba.
Mchezaji sio kwamba anafeli kwa sababu labda ameshindwa kugombania namba sehemu fulani. Sometimes mchezaji anafeli kutokana na mahitaji ya kocha, benchi la ufundi. Yaani wewe unaweza ukawa ni mchezaji mzuri tu, una uwezo kabisa, afu kocha akawa hana mahitaji na wewe.
Uingie kwenye mfumo wa kocha.
Yes. Ndicho ambacho kinachomkuta Enos Loemba. Na hiyo sio kwake yeye. Wachezaji wengi lishawakuta duniani. Sio yeye, duniani kote hicho kitu kipo. Sio kwa Loemba wala sio kwa Tanzania. Duniani kote. Hata Nabi Kamara. Kwani Nabi Kamara ni mchezaji mbovu?
Sio mchezaji mbaya.
Ni mchezaji mzuri, lakini kilichotokea ni kwamba kocha hakuwa na uhitaji naye. Sasa nyinyi kama klabu mnafanyeje? Mtaendelea kubaki naye huyo mchezaji, muendelee kumlipa mshahara wa bure, au mtamwacha, au ikiwezekana labda mumuuze ili muweze kupata fedha? Sibula vizuri. Kwa tetesi mimi nilizozisikia ni kweli. Ni kweli kocha Steve Barker hamtaki Enos Loemba. Inabidi Simba waingie sokoni kwenda kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine. Na ndio maana Simba wakaingia kwenda kumtafuta Ibrahim Jabar. Sibula vizuri. Yaani Ibrahim Jabar ni moja kwa moja atahusika kucheza kama winga, atahusika kucheza kama kiungo Mshambuliaji, nyuma ya mshambuliaji. Hizo ndio namba ambazo anaziweza kwa kiasi kikubwa.
Tulizungumza kwamba Bajaber pia ndio mbadala wa Ibrahim Jabari.
Sijui vizuri. Anaondoka. Yes.
Sasa inabidi tena uongeze mchezaji mwingine.
Yes. Ndio Keletso
Mahawa.
Keletso Makgalwa ameongezeka tena kwenye kikosi.
Mahawa.
Sijui vizuri. Kwa sababu anaondoka Enos Loemba. Kwa hiyo sasa Keletso yeye anacheza kama winga, ni orthodox. Unaweza kumtumia winga ya kushoto, winga ya kulia. Kwa hiyo hata kama akiondoka nani Mohamed Bajaber, ina maana kuna uwezekano wa kumchezesha huyu.
Mohamed Bajaber.
Lakini pia msahau pia anakuja Ramadhan Salum Chobwedo.
Okay, yes.
Msisahau hicho. Sio vizuri. Kwa kama anakuja Chobwedo, una Keletso Makgalwa, alafu una Ibrahim Jabbar. Ina maana kuna nafasi ya wachezaji wawili kufanya nini? Kuondoka.
Ondoka.
Ndio Mohamed Bajaber unamzungumzia na Enos Loemba ambao wamewekwa kwenye hiyo list ya kuondoka. Hata Neo Maema ni kocha ndo analazimisha aendelee kupela. Viongozi walikuwa wanataka waingie sokoni kwenda kutafuta mchezaji mwingine, kitu ambacho mimi sikubaliani nao.
Uko sawa na kocha.
Yani Simba ilipofika hivi sasa wanahangaika nini? Yani kwenda kusajili wachezaji karibia wengine ili fashion ili iweje? Sio vizuri. Yani kuhangaika kwenda kusajili, tayari mshaipata timu. Ongezeni maingizo machache.
Basi.
At least muende, kama kutakuwa kuna mapungufu dirisha dogo litafunguliwa, mtaongeza. Lakini tena mwanza kutaka kununua wachezaji wengine karibia 6 7, mnaanza na upya.
Naanza kujenga kikosi upya.
Hiyo itakuwa ipo sawa, ndipo ambapo wanapofeli hapo na kuhakikishia Salome. Lakini kama wataamua kustick na wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu tayari sasa hivi ukiangalia wachezaji waliokuwa nao walishaelewana, chemistry, mtu anajua tabia ya huyu, tabia ya yule, wanaelewana, sio vizuri. Kwa sasa wewe ukianza tena kuchukua tena wachezaji wengine waje waanze kuzoea mazingira, ni shughuli nyingine. Hata golikipa Jibrila Kasari, mimi nilikuwa na shauri hata Jibrila kama ana makosa basi ni makosa madogo madogo ambayo yanaweza karekebishika.
Wamwache.
Lakini kwenda tena sokoni kwenda kuchukua tena golikipa mwingine aje tena azoee mazingira, mnaweza mkamchukua tena huyo golikipa afu akaja tena akawa wa kawaida, mtafanya tena, mtakuwa mnabadilisha kila wakati.
Na mapungufu yake.
Ni kitu ambacho mimi siungani nacho. Mnaweza mkaenda sokoni kweli mkabahatisha kupata golikipa mzuri akaja akawasaidia kweli kabisa, sikatai.
Mzuri.
Lakini pia mnaweza mkaenda sokoni tena mkabahatika tena kupata golikipa wa kawaida. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo ndio hivyo Salome.
Kabla tujazungumzia kuhusiana na usajili wa kocha mpya wa Young Africans Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi. Sawa. Twende Simba wametangaza rasmi watashiriki michuano ya Kagame Cup. Hii ni kama maandalizi yao kuelekea msimu unaokuja. Muda ni mfupi kweli kweli. Ni takriban mwezi mmoja tu kwa ajili ya maandalizi kuelekea msimu unaokuja. Maamuzi ya Simba kwenda kushiriki kwenye hii michuano kwako umeyachukuliaje, Kabwe?
Ni mazuri. Ni mazuri kwa sababu unajua wataenda kuweka pre-season wapi? Nikuuliza wewe Salome. Wataenda kuweka pre-season wapi?
Wanawekaga Dubai mara nyingi.
Ndio nakwambia kwa muda uliobakia sasa hivi, kwa sababu ligi inakaribia hapo.
Yes.
Sio vizuri. Usahau kwamba ngao ya jamii tarehe 12.
Tarehe 12.
Alafu muda wenyewe nasikia waliowapa wachezaji ni siku 21. Tunajua kuna tamasha moja ilikuwa inatakiwa lifanyike Kigoma.
Za mapumziko.
Kina Mzamiru Yassin, Yusuf Kagoma, bahati nzuri na mimi nilikuwepo. Tulipaswa kwenda kushiriki hilo tamasha la watu wa Kigoma. Lakini limehairishwa kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu.
Kwa sababu ya ratiba.
Yaani wamepewa siku chache sana za mapumziko. Si mla vizuri?
Na unawaelewa viongozi kwenye kutoa hizo siku chache.
Unaelewa, of course, wameelewa kwa sababu unaelewa. Kwa sababu huu mwezi wa 7 inabidi maandalizi yaanze kwa ajili ya msimu unaokuja. Mimi sikufichi kama kuna ratiba ngumu. Hey, ratiba ya msimu ujao ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Kama hujajipanga, kama haujajipanga huwezi kuchukua taji mapema sana sana.
Hujajipanga. Vilio vitaanza mapema.
Kwa Simba, kwa sababu tayari wao washatengeneza timu tangu ya msimu ulioisha, wana timu hivi sasa. Kilichobaki ni mwendelezo. Huo mwendelezo mnaupataje na wachezaji wapya ambao mmewasajili? Inabidi mpate pre-season nzuri. Ukiangalia CECAFA kuna Al Hilal, kuna APR, kuna Rayos.
Kagame.
CECAFA ndio CECAFA Kagame Cup. Mbona unanirusha tena?
Tunaendelea.
CECAFA, ngoja.
Mwingine hawezi kuelewa.
Asui. CECAFA Kagame Cup.
Kapo.
Kuna Al Hilal Omdurman, kuna APR, sijui kuna Gor Mahia, sijui vizuri eh? Kuna Vipers. Unataka pre-season ya namna gani? Bonge moja la pre-season. Mimi nashangaga tu. Tena haya mashindano ya CECAFA kama Wangekuwa nafikiria zaidi, wangekuwa nafikiria hata kualika baadhi ya timu kutoka labda Afrika Kusini wapi, yaani ifanywe kama pre-season fulani hivi, sijui umeelewa vizuri, alafu labda ikafanyike, mnaifanya hata mnai expand, yani mnaifanya kusini mwa jangwa la Sahara hapa CECAFA fulani hivi yenye ki pre-season fulani hivi chenye nguvu, yani ingekuwa ina mvuto wa aina yake na wangepata wadhamini wengi sana, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Simba walichokichagua ni sahihi. Kuna wachezaji wapya wameingia, mwalimu atataka kwenda kuangalia, lakini pili, maandalizi kuanza mapema, kupata mechi za ushindani kutawafanya hao wachezaji kuendelea kuimarika zaidi, na hata wakianza msimu unaokuja wataanza wakiwa strong zaidi. Kitu pekee ambacho na wasiwasi nacho ni kwamba kuanzia msimu unaokuja wachezaji wengi watakuwa na fatiki kwa sababu ya watakuwa wamechoka, kwa sababu wametumika sana, sibila vizuri eh? Na kiuhalisia ratiba ni ngumu.
Na rais wa shirikisho amekwambia kwamba hizi lawama za wachezaji wamechoka ziishe kwa sababu wameruhusu wachezaji wasajiliwe takriban 40. Hakuna lawama.
Haitoshi. Haitoshi Salome, haitoshi kusajili wachezaji 40, haitoshi. Haina maana kwamba eti utawatumia wote wewe, alafu unaweza ukatumia wote wachezaji. Kuna key players mbona ambao kiuhalisia au key players lazima watumie mara kwa mara, regular starter. Yaani wewe huwezi kuniambia eti leo hii umwache labda Libasse Gueye benchi awe anacheza labda nani, tuchukulie Kibaila, acheze Kibaila, sio vizuri, ni ngumu.
Ni ngumu.
Zipo baadhi ya mechi unaweza ukafanya hivyo, lakini mechi ambazo wewe umezipangia kabisa kuchukua alama tatu na unataka ubingwa ni ngumu kufanya rotation. Sio vizuri. Kwa hiyo kusajili sijui wachezaji 40 bado haisaidii. Cha msingi ni kujua namna gani ya kuweza kupangilia ratiba vizuri, kuvifanya hivi vilabu vichoke. Mwisho wa siku tukaja tukapata timu dhaifu. Mimi sikufichi, hii haitoathiri, inawezekana Simba, Yanga, Azam labda na Singida ambao kidogo wanajiweza kiuchumi. Wanaoathirika ni hawa hizi timu zenye level ya kati, na ndio ambazo zinatoa ushindani ili kupata bingwa ambaye ni mzuri. Matokeo yake sasa hizi timu zenye level ya kati kwa ratiba itakavyokuwa ngumu
Na namna usafiri
na usafiri namna ambavyo sina kwamba ratiba ngumu. Kwa mfano leo hii Kagera Sugar icheze Kagera, mechi ya pili iende kacheze labda Ruangwa, itoke Ruangwa irudi Kigoma Lake Tanganyika, itoke Kigoma Lake Tanganyika irudi nandi Tanga, Sio nakwambia basi, alafu Tanga watoke Tanga waende Mbeya.
Na watumii ndege hao.
Umeona safari ilivyo? Hii timu inatumia usafiri wa basi. Hau inaweza ikakompiti kwenye level kubwa ikawapa challenge Simba na Yanga au Azam kwenye eneo la ubingwa. Matokeo yake tunapata ligi dhaifu. Kwa hiyo ratiba ambayo wameipanga TFF ya kidigitali of course ni nzuri na inaondoa huo upangaji wa matokeo na hisia fulani fulani ambazo sio nzuri, lakini tunarudi pale pale ya kwamba hizi timu zenye level ya kati zita struggle kiasi ambacho tunaweza tukaja tukapata ligi dhaifu kwa msimu unaokuja. Lakini pili ni changamoto kwa hizi timu zenye level ya kati. Kama una fedha, kama una mtaji mzuri wa kushiriki ligi kuu Tanzania bara, toka.
Tupishe.
Tupishe. Subira, lazima uwe strong kiuchumi kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Matokeo yake hizi timu ambazo hazina uchumi mzuri hizi ndio zinarubuniwa kirahisi, mambo ya kuuza mechi, wachezaji, sio vizuri, wanakosa uweledi, integrity, kwa sababu hazina fedha, hazina.
Kirahisi, mambo ya kuuza
Unakuta timu haina hela ya kusafiri. Klabu kubwa inawaambia bwana, sisi tutakusafirisha, tutafua, watashindwa kuwaachia. Kwa hiyo kuna eneo lazima pia tuangalie hizi timu za level ya kati kama hazina nandi fedha nzuri za kujiendesha, waondoke, Watoke, toka.
Watupishe. Twende kwa Manqoba Mngqithi.
Eh?
Manqoba Mngqithi. Kwa
Urudie tena.
Manqoba Mngqithi kutoka Afrika ya Kusini.
Naam.
Anaitwa Manqoba Mngqithi.
Manqoba.
Manqoba.
Manqoba Mngqithi.
Manqoba Mngqithi. Young Africans wanakuambia, Young Africans wanakuambia kwamba mambo yao sasa hivi ni kimya Kimya.
Hivyo hivyo. Bwana, hivyo hivyo. Kimya.
Na hii hata wachambuzi hamkuijua na wameileta ghafla tu huyo.
Kocha huyu hapo kutoka Afrika ya Kusini.
Ila tulinyapia nyapia. So tulikuwa tunasema Yanga wako Afrika Kusini. Tulikuwa tunasema Yanga wapo wapi? Afrika Kusini.
Afrika ya Kusini. Lakini huyu ni kocha.
Mimi nilizipata. Kwa Manqoba Mngqithi kumchukua imekuwa ni surprise.
Surprise, yes.
Ila kwamba walikuwa Afrika Kusini wanasaka kocha. Hizo tulikuwa na mimi si nilitoa nani tetesi ya Tinkler, walikuwa wanamtaka Tinkler. Sio vizuri? Walikuwa wanamtaka Tinkler. Labda mambo yalienda vibaya. Walikuwa wanamtaka Fadlu Davids, mambo wakawa wameshindana kwenye masuala nini? Ya kifedha. Sio vizuri? Ndio maana akaamua kuenda kwa nani? Kwa Manqoba Mngqithi, ambapo ilikuwa ni ghafla sana. Watu hatukujua kiukweli na amemtangaza. Lakini indicator zetu
Zilijua wako wapi?
zilijua kabisa kwamba Yanga wako sehemu fulani.
Afrika ya Kusini.
Wako Afrika Kusini. Ambacho walichotupiga chenga ya mwili ni kocha gani?
Hey.
Ya kwanza tulipata wameshindwana na Fadlu Davids. Hii ilikuwa serious. Ya pili ilikuwa ni ya Tinkler. Naona walishindwana kwenye eneo la fedha. Sio vizuri. Ila hii ya Manqoba Mngqithi hiyo imetupiga chenga ya kisigino.
Imekuwa surprise.
Chenga ya kisigino.
Wanakuambia kabisa hii hamwijui.
Ile wametupiga. Ile wametupiga kwa sababu ni wasana mshikaji wangu mimi mmoja yuko Afrika Kusini akaniambia Yanga wapo huku. Yanga wana force na walikuwa na dili la Keletso. Umeona ambaye ameenda Simba Sports Club, of course walikuwa wana force.
Na ambao ameenda Simba
Na kwa kifupi Afrika Kusini imeuteka mpira wa Tanzania.
wa Tanzania.
Huo ndio uhalisia. Wametupiga chenga ya mwili.
Ni kocha wa aina gani kwa upande wako, namna ulivyomfuatilia, lakini ataenda kuleta impact gani akiwa na Young Africans? Wao wanakuambia mwakani tena, wakiwa wanamaanisha kwamba wanahitaji ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na huyu kocha ndo ambaye ataliendesha ila gurudumu la kuhakikisha kwamba Young Africans anautetea ubingwa wake.
Wasiwasi wangu ni eneo moja tu. Manqoba Mngqithi ni kocha mzuri sana. Ila wasiwasi wangu ni eneo
Moja
mwakani tena.
tena.
Umesikia hiyo slogan? Wakati Ally Kamwe anasema mwakani tena, huyu Ally Kamwe ukimsikiliza anasema kwamba tunatengeneza timu.
Tena.
Unanielewa Salome? Mwakani ukimsikiliza Ally Kamwe anakwambia tunatengeneza timu.
Tena.
Wasiwasi wangu ulipo. Lakini kama haitoshi, Yanga wataacha kundi kubwa la wachezaji.
Wachezaji.
Sasa mwakani tena Yanga wataacha kundi kubwa la wachezaji, alafu tunatengeneza timu. Hii inanipa wasiwasi mimi. Lakini pili, kwa Manqoba Mngqithi ili aitengeneze Young Africans mpya na bora, anahitaji muda. Vipi kuhusiana na mwakani tena?
Slogan hiyo.
Sio vizuri. Akikosa taji watamvumilia? Sio, unanielewa Salome? Huo ndio wasiwasi wangu.
Au mambo yakienda vibaya tu katikati ya msimu.
Ehe. Au asionyeshe kile ambacho mashabiki wanakitarajia. Kwa sababu unaposema mwakani tena Ally Kamwe, mindset ya mashabiki, mindset ya mashabiki, mindset ya mashabiki. Au mindset ya mashabiki, narudia tena, mindset ya mashabiki ni kwamba mwakani watachukua tena nini? Ubingwa.
Yes.
Mambo yakienda vibaya ina maana tutamgeukia kocha.
Ameharibu project yao ya mwakani.
Ndio yale ya msimu uliopita ya Romain Folz pamoja na Pedro Gonçalves. Sio vizuri? Nilikuwa nafikiria kama wanaamua kwenda na lengo, basi liwe lengo moja. Kama wanatengeneza timu, waseme wanatengeneza timu, kwa sababu mashabiki zetu si watu wa kupokea vitu. Huwa ni mabingwa wa kusahau. Na huwa wakipokea kitu wanakipokea moja kwa moja bila kuchuja. Kwa hiyo ukiwaambia mwakani tena, alafu wakiona mambo yanaenda tofauti, watamrukia Manqoba Mngqithi. Manqoba Mngqithi. Wataanza kufanya nini? Kumrukia. Timu mbona haichezi vizuri? Hakuna tena pira nini? Shughuli inaanzia hapo. Sio vizuri? Kama wanaamua kwenda na slogan ya kwamba tunatengeneza timu, basi waambiwe mashabiki kutokutengeneza pressure kwa nani? Kwa kocha. Wamwachie kocha atengeneze timu. Kama ikitokea wanachukua ubingwa, iwe ni bonus. Kwa jinsi ambavyo mimi Navyoona kwa mtazamo wangu mimi. Lakini mwakani tena mnaacha kundi kubwa la wachezaji, mnasajili kundi kubwa la wachezaji, alafu mnatengeneza timu. Kwa mindset za mashabiki wa Tanzania na mindset za mashabiki wa Yanga, kwa jinsi ambavyo mimi wanaweza wakajikuta wanauharibu tena msimu. Simuelewa vizuri? Wanauharibu nini? Msimu. Tahadhari. Kwa sababu walimwacha Pedro Gonçalves. Lakini Pedro Gonçalves niliwaambia na niliwaonya, niliwaambia huyu anakuja kutafuta njia ya kutoboa. Kweli akaja hapa kaitumia Yanga kama daraja. Yanga sio walimfukuza baada ya mechi 7. Lakini huyo hapo kaenda kufundisha FAR Rabat. Simuelewa vizuri? Alikutana nao FAR Rabat. Akawapa game gumu. Wakamuona baada ya kuondoka Alexander Santos, wamemchukua FAR Rabat ndio kocha mkuu. Na Pedro Gonçalves hakuwa kocha mbaya. Yaani kama angeendelea nao Young Africans kwa msimu unaokuja tena, trust me. Slogan ya mwakani tena ingekuwa ina nguvu zaidi na ingekuwa ina maana kubwa mno.
ingekuwa na nguvu
Kwa sababu tayari huyu mtu kaishakaa, alishajua kuna mapungufu haya na haya na haya, nirekebishe hapa. Sijui mla vizuri. Lakini hapa wanaanza upya. Mwakani tena.
Inakupa mashaka.
Inanipa mashaka kwenye eneo la kiufundi, ubora na nini. Lakini kwa Yanga kwa sababu ni timu kubwa, lazima waishi kwenye mentality ya hiyo timu kubwa. Of course, lazima waishi kwenye hiyo mentality. Na Manqoba Mngqithi ni kocha wa namna gani? Ni serial winner. Ni aina ya kocha ambaye anawaza kuchukua mataji. Ni kocha ambaye kakaa kwenye klabu kubwa kama Mamelodi Sundowns. Chini ya kocha gani? Pitso Mosimane kama msaidizi wake. Muda mrefu tangia 2007 huko kuja mpaka 2020 huko. Yupo chini. Lakini baadaye akaja kufanya kazi tena na Steve Komphela, mmoja kati ya kocha mkubwa sana pale Afrika Kusini pia. Wafikiria Mamelodi Sundowns wanafikiria kukukabidhi timu. Wewe ni kocha wa namna gani? Ni kocha ambaye ana heshima kubwa Afrika Kusini, ni kocha mkubwa. Sio vizuri? Ni kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na ilivyokuwa bahati, ni aina ya kocha ambaye anacheza mpira ambao mashabiki wengi wa Yanga wanauota.
Okay.
Possession based. Anafundisha mpira ambao mashabiki wengi wa Yanga wanafanya nini? Wanauota. Possession based. Pasi fupi fupi na kasi. Sibula vizuri? Kwa kifupi ni kocha wa kisasa. Kocha ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kimbinu. Sijui vizuri?
Yanga amepata kocha.
Yanga amepata kocha. Kocha mzuri, kocha ambaye ana uwezo mkubwa, narudia tena. Ni kocha mzuri na ana uwezo mkubwa. Ila wasiwasi wangu ni eneo moja tu. Mwakani tena wachezaji wengi wanaachwa, wanaingia wachezaji wapya, tunatengeneza timu. Umeona hii mimi ndio inanichanganya hapa. Ila wakimpa muda kwa uwezo mkubwa wa kiufundi aliokuwa nao, uwezo mkubwa sana wa kufundisha, wakimpa muda, ndio humo walipo akina Fadlu Davids, ndio humo walipo akina Steve Barker, ndio humo wapo akina Rulani Mokwena, ndio humo wapo au akina Pitso Mosimane, ndio aina ya makocha wenzetu wa Afrika Kusini. Wamebarikiwa sana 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 Salome kutengeneza kundi kubwa la makocha wengi wazuri na bora.
Itakuwa ni advantage kubwa kwa sababu ameletwa mapema kabisa ikiwa ndo tayari usajili unafanyika.
Yes. Ah, true that. Hiyo no doubt, my brother. You know, no doubt. No doubt ya kwamba Young Africans walichokifanya wamefanya, yani wamemleta katika muda sahihi, wakati sahihi. Kilichobaki tu ni kitu hichi kumpa muda.
kimoja,
Yani ni wakati sahihi kabisa Yanga kwa sababu ndo msimu unaanza. Sio vizuri. Na ndio wapo kwenye harakati za kufanya usajili. Hata ukisikiza interview yake anasema kabisa. Amefanya na SABC. Umeona shirika la utangazaji la taifa la Afrika Kusini. Umemsikia kabisa lengo na madhumuni ni kutengeneza team strong, ni kuhakikisha kwamba wanasajili vizuri kwa ajili ya kufanya vizuri ikiwemo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Fikiria kwenye mashindano ya klabu bingwa Anafikiria mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
barani Afrika.
Ni kocha ambaye anayewaza makubwa. Kocha wa mataji, kashachukua mataji. Sio vizuri, kashachukua mataji. Kwa hiyo ni kocha ambaye mentality yake muda wote inawaza ubingwa. Kwa hiyo wakikutana na Yanga ambao pia na wenyewe ni serial winners, ni mabingwa, Akili yao inakuwa ni kibingwa bingwa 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 bingwa, sio vizuri. Kwa hiyo wamemchukua mtu sahihi ambaye anaendana kimahitaji na klabu, ila kikubwa wampe muda. Kelele za mashabiki zisiwaingie viongozi. Wakiendelea kufanya maamuzi kwa kelele za mashabiki, trust me, ipo siku, muda na saa, downfall yao itaonekana wazi. Tanzania tunaweza tusipate hiyo taswira ya Young Africans wana mapungufu wapi, hasa mashabiki, ila sisi wengine wenye jicho la tatu tunaona, sio vizuri eh? Kwa sababu ya ushindani mdogo wa ligi yetu. Ila wakiingia kwenye hizi siasa za kutimua timua makocha bila mpangilio, pasina kuirescue ile project, kwa sababu ile project ya miaka 5 ya kuchukua ubingwa inaelekea mwishoni. Kwa hiyo lazima watengeneze daraja lingine jipya kwa ajili ya miaka mingine inayokuja. Hata yale malengo yao kuchukua ubingwa mara 10 yanapaswa kuanzia tena, kwa sababu miaka 5 sio mmaliza, haya miaka mingine 5 hapa. Sasa mkijichanganya hapa, mnaenda kugawa utawala kwa timu zingine, kwa sababu Simba wamekaa wanawaangalia, Simba wanajipanga. Azam si umeona kama hivyo? Azam ujue mpaka tajiri anakuja anazungumza, Salome
Taji Makombe wamechoka.
Wamechoka, sio vizuri. Kwa wakati nyinyi mnajifikiria, wafikirieni wengine wanajipanga vipi. It's not easy, lakini Manqoba Mngqithi ni moja kati ya makocha wazuri na Young Africans wamefanya chaguo sahihi kuendana na mahitaji yao na klabu yao. Kikubwa ni kumsupport na kumpa muda.
Asante KABWE.
Asante sana Salome.